Mara akatoe taulo, mara akavute hichi, mara akakae golini, yani vitu vinaendelea ni vingi sana, lakini at least nimeona kuna kupungua kwa matukio hayo, lakini pia hata bodi mmekuwa karibu na hawa mashabiki.
Kupungua.
Kuna wale ambao mmekaa nao chini ambao wanafikisha ujumbe pia kwa mashabiki wengine na kujua ni namna gani ambacho watafanya ili mambo kama haya yasiendelee viwanjani.
Sahihi. Kwa wengine. Yeah.
Reputation ya ligi inatafsiriwa kwa mechi kubwa hata Ulaya pia, si ndio? Tunaangalia labda El Clasico, tunaangalia hata pale dabi za England na vitu kama hivyo.
El Clasico maybe.
Kutafsiri ligi sometimes inabidi uwe ufanye mambo kama hayo na umpate bingwa. Sasa kuna maneno yamezuka kwamba mechi hii huwa zinaamua bingwa. Atakayeshinda sometime atakuwa bingwa, au ukikosa hapo tena ubingwa ndo bye bye. Kwa hiyo hisia inakuwa kubwa na matarajio yanakuwa makubwa. Nini ambacho huwa mnakifanya kwanza? Kuongea na, nafahamu mnaongea na ma CEO kabla ya ligi kuanza. Mnakumbusha nyakati kama hizi kwamba bwana, hii sio mwisho.
Kwanza ligi yetu imefikia hatua ya kwamba kuweza kupredict bingwa haraka mapema ni ngumu. Ushahidi ni msimu uliopita. Msimu uliopita mchezo wa mwisho kabisa wa ligi ulikuwa ni dabi ya Kariakoo, ambayo wakati inachezwa bingwa alikuwa hajafahamika.
Yes.
Na zile timu mbili ambazo zilikuwa kwenye zinashiriki huo mchezo wa dabi ya Kariakoo, timu yoyote kati ya zile mbili ingeweza kuwa bingwa. Sio unaweza ukaona hiyo picha.
Yeah.
Lakini mchezo wa awali wa dabi kuna timu moja ilipoteza katika hizo mbili, si ndio?
Yes.
Lakini bado iliendelea kupambana na ikafika siku ya mwisho ya mchezo wa mwisho wa ligi, na bado kulikuwa na uwezekano wa hiyo timu kupata matokeo chanya na kuchukua ubingwa, si ndio? Kwa hiyo hiyo mentality ya kwamba anayepoteza ndo anapotea, hii ni dabi ya kwanza. Hii ni dabi ya kwanza.
Ya kwanza.
Tutaishuhudia dabi nyingine. Japo itakuwa baada ya muda mfupi sana, kwa sababu utakumbuka ilikuwa ichezwe mwishoni mwa mwaka jana.
Muda umeshaisha.
Ya, lakini kutokana na uwepo wa fainali zile za AFCON na nini ikaletwa huku. Kwa hiyo matokeo ya dabi hayamalizi msimu unless uwe mchezo wa mwisho kama msimu uliopita. Lakini kama sio mchezo wa mwisho hawezi kumaliza msimu. So hiyo mentality nafikiri ipo tu kisaikolojia na nini, na inawezekana tukapata wakati mgumu sana kuiondoa, tuiache, haina ubaya sana.
Haina ubaya.
Lakini kikubwa ni kwamba watu ambao wanayo hiyo wafuate kanuni. Ukitoka pale umepoteza mchezo, kama wewe unaamini kupoteza mchezo wa dabi ni kupoteza ubingwa, basi usitoke pale sasa unataka kuvunja vioo, milango, magari ya watu, kwa sababu tena sio bingwa.
Ubingwa.
Wewe toka pale, bakia na hiyo mentality yako ndani ya kichwa chako, ndani ya moyo wako.
Kupiga viongozi, hapana.
Usipige viongozi, usipige makocha wala wachezaji.
Sure.
Lakini sisi wataalamu tunakwambia hiyo mechi haiamui bingwa.
Sawa. Hivi hizi timu kweli zinadeka kwenu? Hizi timu zinadeka kwenu?
Kudeka.
Simba na Yanga
Kudeka ni
Wanajiona kama
kweli
kufanyaje?
malastiboni hivi.
wanadeka?
Hapana. Siku hizi
Karimu, mwogope Mungu.
Au kama sio kudeka, timu zinawazidi nguvu.
haiwezekani.
No, kwenye nguvu hapo ndio maana sitaki kuuliza kudeka kwa sababu sheria zipo na kanuni.
Tuna kanuni. Na unajua kuna kitu ambacho wadau wanapaswa kukifahamu kwamba bodi ya ligi ni nini? Bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Yaani ni chombo cha klabu ambacho kiliundwa na TFF kwa ajili ya kusimamia hizo ligi tatu, kwa maana ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship ya NBC pamoja na First League.
Yes.
Ni chombo cha klabu. Kwa maana kama ingekuwa ni kampuni, basi hiyo kampuni inamilikiwa na TFF pamoja na klabu. Kwa hiyo ukisikia Boimanda ni msemaji wa bodi ya ligi, mabosi wake ni TFF na klabu.
Ni club.
Ndio mabosi wake. Kwa hiyo ni kama vile duka la Irene, alafu mtenganisha Irene na duka,
Ngumu.
useme duka linamzidi nguvu Irene au Irene analizidi nguvu duka. Hicho ni kitu kimoja, kiko pamoja. Kwa hiyo ndio maana unaona tukifanya maboresho ya kanuni, wanaofanya maamuzi ya mwisho kabisa ni clubs.
Ni club.
Yeah.
Wao tutatuma huku, mnyie mtatuma mapendekezo na nini, tutayacompile, tutawapelekea wao, tutawaambia jamani, watu wanashauri hivi, mnasemaje?
Ndio maana nikauliza kitu.
Watasema sawa, twende na hii, twende na hii hapa, tuboreshe hivi, tuboreshe hivi, kwa sababu kanuni ni zao, si ndio? Na wao ndio wenye jukumu la kuzifuata, si ndio?
Kuzifuata.
Sasa Kudeka.
Kudeka.
Kudeka. Swali la msingi ni kudeka.
Kudeka maana
Kama mimi na wewe tumekubaliana kila siku asubuhi tukutane Bamaga, tupande pamoja bajaji kwenda ofisini. Hayo ni makubaliano kati ya mimi na wewe. Kama wewe siku hiyo unaona mimi sijafika on time, ukiniambia bana hatuende ofisini, umevunja makubaliano, hapo utakuwa hujadeka. Kwa sababu mimi nimefanyaje? Nimevunja kanuni. Kama mimi ndo nimekuona wewe umeshindwa kufika on time, nikikwambia umevunja taratibu, leo hatuendi kwa sababu tumevunja taratibu, huwezi kuita huko ni kuonewa, kwamba mimi nimekuonea wewe au kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe. Kinachotuongoza ni nini?
Kanuni.
Kanuni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yanafanyika, watu wanachukulia kwamba hilo jambo limefanyika kwa sababu hao ni Simba, hilo jambo limefanyika kwa sababu hao ni Yanga. Wanasahau kurudi kuquestion kwenye kanuni kwamba kanuni zinasemaje. Unakuta hilo jambo kanuni zinaruhusu hilo jambo lifanyike hivyo.
Ila wanasema Karimu, yani kumegea siri za mtaani. Sasa mimi sinaandikaga naendaga mtaani.
Likifanyika hilo jambo kwa JKT Tanzania hakuna mtu anataka kulizungumza, ila likifanyika kwa Yanga na Simba, kwa sababu zinafuatiliwa na watu wengi, zina mashabiki wengi, ndipo hiyo story inakuwa kubwa.
Ehe.
Lakini tutoe mfano, tangu msimu uanze klabu zilizoomba kutumia viwanja mbadala baada ya viwanja vyao aidha kufungwa, kupata shida, hazipungui 10.
Yes.
Nyingi sana, nyingi sana.
Na nyie mnajua mabadiliko haya kwamba hii ilitakiwa ichezwe hapa, uwanja wake umefungiwa, anatuambia tunaomba tutumie uwanja fulani.
Na hapo kwenye mengineyo.
Kama Jamhuri sasa hivi wameimanda.
Umeona sasa watu wote wako Jamhuri. Sokoine ilifungwa, imefunguliwa, baada ya kufungwa timu zake zilienda kucheza sehemu nyingine. Si mnajua kwamba hizo klabu zilituandikia kuomba kutumia uwanja mwingine?
Yes.
Nani anajadili? Lakini baada ya Yanga uwanja wake sasa ambao uliandaliwa kwa ajili ya dabi kuwa hauwezi kutumika, wao jambo lao limekuwa kubwa. Lilijadiliwa sana mpaka nikagombana na watu kwamba sasa jamani, tupromote mchezo.
Yes.
Tusiongee tu vitu ambavyo havipromote mchezo.
Tusiongea.
Si ndio?
Yeah.
Na sasa hivi tuna promote mchezo.
Yeah.
Lakini ni jambo ambalo limetokea kwa Prisons, limetokea kwa Mbeya City, limetokea kwa Fountain, limetokea kwa nani. Timu nyingi zimewahi kuomba ndani ya msimu huu.
Na hata mimi jana nimewaambia watu hapa ndani. Ikitokea labda Simba cheza labda na Kagera, Simba akapata matatizo ya uwanja, akasema namchukua Kagera namsafirisha. Naomba kanuni ziniruhusu. Kama kanuni kweli zinaruhusu akaruhusiwa, inakuwa ni kawaida na hakuna anayeongea.
Na pale hamsafirishi, yeye ndo anakuwa ameomba uwanja mbadala, akiruhusiwa na bodi kwamba uwanja wako wewe ni Jamhuri Dodoma, si ndio?
Wow. Yes.
Yule timu pinzani anapewa tu taarifa kwamba sasa uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club ni Jamhuri Dodoma.
Huyu anazungumzia kwa mfano mwenyeji akawa kwa mfano KMC. Kuna msimu ulitokea alikuwa KMC itakuwa acheze Tabora, alafu akarudi kuja kuchezea huku. Simba alikuwa na mechi ya kimataifa. Yaani maana yake timu
Msimu jana.
Msimu jana.
msimu jana, si ilikuwa maana yake timu ile imeombwa kurudi.
Mwenyeji ni nani?
Mwenyeji ni yule mpinzani, kwa mfano ni KMC.
KMC.
Usiseme mwenyeji ni mpinzani. Mwenyeji ni nani?
KMC.
KMC,
KMC, ambaye mchezo wake ulikuwa wapi?
Tabora.
Tabora.
Alipanga uchezwe Tabora.
Ehe.
Alitumia kanuni.
Ndio.
Ndio maana nasema yes.
Alitumia kanuni ya 9 ibara ya 7 ambayo inampa nafasi ya kuteua mechi mbili acheze nje ya uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo ile ni kanuni ambayo unaomba tu bodi ya ligi, unaambia mimi kwa mujibu wa kanuni naruhusiwa kucheza mechi mbili nje, tofauti na hii, tusifananishe na hii.
Kwamba yes.
Hii ni dharura, ile haikuwa dharura. Kwa hiyo ukiomba, usimuomba tu bodi, wanakuruhusu kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya hilo ombi lako, ombi lile linafutwa tu.
Yeah.
Linafutwa tu.
Kwa hiyo boy hapo, kama nimekunukuu vyema, zile spot mbili za Yanga kucheza away bado hazijaguswa.
Naam. Si hakuna mchezo wote Yanga wameomba kwenda kucheza nje ya uwanja wake nyumbani.
Okay.
Hazijaguswa.
Hii si dharura?
Hii ni dharura sahihi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo Yanga wanaweza wakarudi hapa wakasema mchezo wetu fulani na fulani tutacheza Dodoma. Ila maombi hayo ni lazima yahakikishe yanafuata kanuni, na kanuni yake ni siku 21 kabla ya tarehe ya mchezo.
Isipokuwa dharura. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kwa dharura haitumiki hiyo sasa, inatumika nyingine ambayo iko chini ya mamlaka ya bodi ya ligi kuu Tanzania.
Sasa mimi swali langu lilikuwa halipo kuhusiana na hivi viwanja au nini na nini. Kwenye kudeka hapo timu nyingi zimekuwa zikilalamika kwamba hawa wanadekezwa, wanapendelewa. Nilikuwa natamani uweke hili sawa kwenye huo mlengo wa timu nyingine, especially ehe, kwenye yes, especially kwenye kuna dhana inakuja kwamba watadekezwa tu, hata wakifanya kosa watapendelewa, hata wakigoma watasikilizwa, hata wakifanya hivyo watasikilizwa, tofauti na timu nyingine.
Kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani hayo madeko?
Sasa kitu ambacho kimefika sehemu kwamba hata klabu nyingine ndogo hizi zinakuwa na hiyo mentality, unajua hawa ni Simba, wanajua hawa ni Simba, wanajua hawa ni Yanga.
Kwamba wanadeka.
Yani hata mchezaji wa kigeni ambaye amekuja jana.
Upete, nikumbushe mchezaji wa kwanza kabisa kufungiwa msimu huu anaitwa nani?
Ibrahim Bacca ama Dickson Job?
Sahihi kabisa.
Yeah.
Ibrahim Bacca ndio mchezaji wa kwanza kufungiwa michezo mingapi?
Yeah. Mitano.
Mitano.
Kwa hiyo ni dhana tu.
Mitano msimu huu. Ni mchezaji wa timu gani huyo?
Yanga.
Yeah.
Ukisema hawa waki hata wanaweza wakakosea
Kabebwa.
wakabebwa, inakuja hiyo? Haiji.
Double standard sana.
Yaani ni kuna namna watu wanaangalia zaidi vile vitu ambavyo vinastawisha hisia zao. Kama mimi hisia yangu ni kwamba Simba anapendelewa, hata Simba akipewa haki nitasema hiyo huo ni upendeleo.
Okay. Utapendelea.
Kama hisia zangu naona Namungo anaonewa, hata akifanya kosa akaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni nitaona anaonewa. So kuna namna tuwekane sawa hapo kwamba bodi ya ligi inasimamia na kuendesha ligi kwa mujibu wa kanuni.
Yeah.
Hakuna anayependelewa, hakuna anayedeka. Kama klabu inadhani imeonewa kwa mujibu wa kanuni, ina haki ya kueleza.
Nice.
Kama inadhani inahitaji kupata favor kutoka kwa chombo kinachosimamia na kuendesha ligi ambacho ni chombo chao, ina haki ya kuomba hiyo favor.
Nice.
Na kama hiyo favor haivunji kanuni, bodi ina haki ya kutoa favor kwa klabu zake. Iwe Simba, iwe Yanga, iwe Namungo, iwe JKT, iwe yoyote.
Nashukuru kwa kuliweka hili sawa.
Bodi jukumu lake, moja kati ya sababu za kuundwa kwake, ukiondoa kuendesha na kusimamia hizi ligi, ni kulinda na kutetea maslahi ya klabu zake.
Nafurahi kwa kuliweka hili sawa, na nafikiri wale wanaotusikiliza pia watakuwa wameelewa. Imekuwa ni kiu kubwa kwa mashabiki ama baadhi ya makocha ama wachezaji ambao wapo kwenye ligi kulalamika baada ya dakika 90 na jambo lingine ambalo hata ukimweleza nje ya mic anakuwa mgumu kidogo kukuelewa. So nafikiri hili tumeliweka sawa, na hata wasikilizaji wetu ambao wanatutazama sasa hivi wafahamu kwamba anayeongea hapa ni afisa habari wa bodi ya ligi kuu NBC Tanzania. Sasa ni muda wa Vodacom, na hapa kuna kukopa simu na kulipa mdogo mdogo.
Iwe 4G au 5G, mjengoni panashika na Vodacom. Ukiwa na router za Vodacom, maisha ni rahisi tu. Kuunganishwa, unatembelea duka la Vodacom au tovuti ya www.vodacom.co.tz/5G router na kufuata maelekezo. Kutumia nako ni rahisi tu, kwenye spidi ndiyo usiseme, yani shwa, iwe nyumbani au ofisini. Ni kweli mjengo wako sasa unaweza kuunganishwa na internet yenye kasi kutoka Vodacom. Elimika kidigitali, burudika mtandaoni na ufanye mjengo wako kuwa smart kwa kuunganisha vifaa vyako na internet yenye spidi ya kipekee kutoka Vodacom. Tembelea maduka ya Vodacom kokote nchini. Tunasemaje? Iwe 4G au 5G, mjengoni panashika.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Yes, mjengoni panashika, lakini uzuri ni kwamba unaweza kuwa na simu yako ambayo ni smartphone na ukilipia mdogo mdogo.
Sasa hivi unaweza ukawa umenunua smartphone yako, una wateja wako wa oda ya uji. Mwingine anakuambia usiweke sana pilipili. Si ndio kilio chenu?
Mmezidisha pilipili bwana.
Mmezidisha uji pilipili.
Alafu wengi wanaolalamika pilipili sio wale wanaofunga.
Watu na vidonda.
Yaani hauwahusu. Kwa kifupi wanalalamikia. Ndio hao wanaolalamikia pilipili. Kwa sababu wenye nao wanaona upo sawa tu, lakini ukishaanza kuona pilipili imezidi, ujue wewe umevamia tu. Sasa wewe mama ambaye unauza uji, unaweza ukachukua hiyo simu ya Vodacom na ukaweza kuhakikisha una order. Tunasema ni must win kwa kila timu. Mzee Kasongo last season alisema kanuni iliyoongozwa kuvunja ilikuwa ni ile ya imani za kishirikina, ama vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Msimu huu hakujawa na kesi nyingi za namna hiyo.
Sahihi.
Kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi, mnataka mje msimamie tu kanuni ama mnaanza kukumbushana mapema kutahadharisha hivyo vitu?
Sisi kwanza tuna maafisa wote wanaohitajika kusimamia mchezo kwa mujibu wa taratibu za CAF na FIFA watakuwepo uwanjani. Na mmoja kati ya maafisa hao ni General Coordinator. General Coordinator na hatakuwa mmoja, kutakuwa na assistants wake. Kwa hiyo wale jukumu lao sio kusemelea, sio kusubiri mtu ukosee ili waje kushtaki. Wale jukumu lao ni kuzuia makosa kutokea. Kwa hiyo kanuni ni wimbo, tutaendelea kukumbushana kabla mchezaji, kabla kiongozi, kabla yeyote hajafanya kosa atakumbushwa, ataambiwa hilo unalokwenda kufanya ni kosa, acha. Kwa hiyo Ndio maana inawezekana hata idadi ya matukio haya ya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina yamepungua sana viwanjani, na tunaendelea kuhimizana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni kujibu tu kwa kifupi kwamba tuko proactive, tunaenda kupambana na vitu kabla havijatokea.
Najua Yanga ndo wenyeji wa mchezo huo na kwa sehemu kubwa wao ndo wanaoibeba shughuli, tunaweza kusema hivyo. Lakini kumekuwa na tendency pia ya kununua tiketi siku ya mwisho kabisa ya mchezo. Mtu nakuta pale getini ndo wamebanana pale, kuna watu wale wanaitwa vishoka na nini. Sijaona sana kwa Zanzibar hiyo kitu. Nini wito wako kwa hawa ambao wanatakiwa kuweza kufuatilia tiketi mapema?
Ya, kwanza na viingilio pamoja na promotion rasmi ya mauzo ya tiketi itaanza leo baada ya timu hizi mbili kuwa zimemaliza michezo yao ya ligi kabla ya dabi. Kwa hiyo jambo hilo litatangazwa leo bila shaka yoyote, na kwamba baada ya hapo tutawaomba mashabiki ambao wameshatia nia ya kushuhudia huo mchezo kununua tiketi mapema. Hilo la kwanza, na kununua kwenye vyanzo sahihi.
Sawa sawa. Nice, yes.
Tuepuke na tiketi hapa lete 5,000.
Tiketi za mkononi.
Nishai kuona mashabiki wamepelekwa polisi.
Sahihi kabisa. Hiyo ni mara nyingi imetokea, na ni kwa sababu ukichelewa kununua tiketi kinachotokea ni kwamba unakuwa kwenye pressure, unakuwa kwenye msukumo mkubwa siku ile ya mechi.
Yes, mimi nikiwa Zanzibar.
Kwa hiyo ukikutana na mtu ameshika tiketi anakuambia lete 5,000 hapa, lete 6,000, unaona kama vile amekuokoa. Kumbe inawezekana ni tiketi ambayo si halali.
Amekuokoa ya.
Kwa hiyo tutahimizana, tutakumbushana sana juu ya kununua tiketi kwa wakati, lakini pia kwenye maeneo ambayo ni rasmi ya kutakuwa imetangazwa.
Swali moja la mwisho.
Kwenye mengineyo
Swali moja la mwisho ili tumpe nafasi ya.
ishu bwana ya viwanja. Unajua msimu huu uwanja wa Sokoine umefungiwa mara mbili, na nakumbuka last season uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora ulifungiwa mara mbili pia. Nini tiba ambayo ninyi mnaifikiria au mnatamani kuifanya au mnaona ni sahihi, tiba ya muda mrefu na tukawa tunaepuka hizi viwanja kufungiwa mara kwa mara, kwa sababu ndo kwanza ni katikati ya msimu, lakini Sokoine imeshafungiwa mara mbili.
Na hapo je, inawasumbua kwenye upangaji wa ratiba hizi timu kubadilisha badilisha viwanja?
Yeah, bila shaka yoyote. Nianze na swali lako. Ukisikia uwanja umefungiwa, ni maumivu makubwa sana kwa waendeshaji, kwa sababu tayari ratiba inavurugwa. Ukiutoa mchezo Sokoine Mbeya ukaupeleka Jamhuri Dodoma, Jamhuri Dodoma kuna michezo mingine, ni lazima utahangaika kupata slot kwa ajili ya huo mchezo, si ndio? Kwa hiyo ni challenge kubwa na ambayo tumekuwa tukipambana nayo sana. Jambo kubwa ni kwamba kanuni ya leseni za klabu inazitaka kila klabu kuwa na uwanja wake wa mechi na uwanja wa mazoezi. Kwamba kama huna uwanja wenye sifa, maanake umepoteza sifa ya kucheza ligi.
Ligi ya.
Kwa hiyo hili jambo bwana, kwa asilimia kubwa ni jambo la klabu, kwa sababu klabu ndo ambayo inapaswa kuwa na uwanja wenye sifa kwa ajili ya michezo ya ligi.
Yeah.
Na ndio maana ukipoteza sifa ukafungiwa, sisi hatuhangaiki, tunatoa taarifa kwa klabu husika, tunaitaka klabu ipambane kupata uwanja mbadala. Kwa hiyo sasa bodi ina idara yake pale ya compliance, ina maofisa pale wapo maalum kwa ajili ya kuhakikisha klabu hizi zinatekeleza masharti ya kanuni ya leseni za klabu, ikiwemo eneo hilo la miundombinu ambayo ni eneo nyeti sana. Tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara, tunatoa ushauri. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana bodi ya Ligi Kuu Tanzania inafanya. Lakini bodi haiwezi kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa viwanja, sababu vile viwanja ni vya klabu, na klabu zinawajibika kwa mujibu wa kanuni kuwa na viwanja bora vyenye sifa za kikanuni ili zipate sifa ya kucheza ligi.
Yeah.
Kwa hiyo wanahabari na vyombo vya habari pia kuna mchango mkubwa wa kutoa hapo kwenye kukumbusha.
Sawa sawa.
Tuendelee kuzikumbusha klabu kwamba hilo huo ni wajibu wao. Kila klabu inapaswa kuwa na uwanja wake, si ndio? Wenye sifa. Hilo ni jukumu lao kwa 100% kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa taratibu za kiuendeshaji. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo naamini tutaendelea kusaidiana kukumbusha. Tusisute bodi kuhusiana na viwanja.
Yeah.
Hilo ndio kauli ya mwisho.
Kabisa.
Tusisute TFF kuhusiana na viwanja.
Yeah.
Sasa.
Sawa sawa. Una lipi la kuambia watu ambao wanakuja visiwani Zanzibar?
Tuwakumbushe mchezo ni saa 2:15.
Yeah. Na hii mimi nikitoka hapa nitapiga simu.
Unajua hapa tumetoka kuzungumza hivyo, kuna mdogo wangu yuko Kibaha huko. Amenitumia message hapa, unajua brother, hata mimi nilikuwa najua saa 2:30. Kaniambia hapa sasa hivi.
Naye ana muda wake.
Ana ratiba yake.
2:30.
Anasema hata mimi nilikuwa najua hivyo. Kwa hiyo inaonekana ni watu wengi sana wanafahamu kwamba mchezo ni saa 2:30.
Yeah.
Turejee tena, sitaki kuzungumza mambo mengi kwenye hilo, kwenye umenipa nafasi ya kuzungumza kitu cha ziada.
Jamani, mchezo Machi mosi 2026, uwanja ni New Amaan Complex, kick off ni saa 2:15 usiku.
Ni saa 2 na robo. Tukutane Zanzibar, hakuna matata.
Tukutane Zanzibar.
Matata.
Nitampeleka kwenye bokoboko.